Jaarolee teenta BCE ta Isiolo akka malee galata galchaa nu guddoo waa warra laalla. Facebook keessallee guddoo warra laalla. Ka isiin teettee uchungu dhageettee arga mana tokko buufatte ka tokkochi sun Booran ta'e guddoo gammachuu qabnaa jedhaan anak warra Marsabit County. Number 2, namni an galata galchuuf jaarolee teenta BCE ta Borana Council of Elders. Marsabit County Borana Council of Elders tokko qaba. Kalee warri miidiyaa waan jedhe, warri gari ka miidiyaa section of Borana Council of Elders jedhan. Hakuna kitu kama hiyo. Leo nitakanusha, ninasema ya kwamba Borana Council of Elders ni moja, hatuna mbili. Kwa hivyo wale wanasema tuko na Borana Council of Elders wengine, sisi tunasema Borana Council of Elders ambao wanatambulika ni wale wako hapa leo. Wale hawako hapa sio Borana Council of Elders, wajipatie jina jingine, kwa sababu hiyo sio jina ambayo tunafaa kuita na hawa. Namba 3, mi nataka kukaribisha mheshimiwa wangu wa MCA zamani 2013 wa Moyale, Suleiman Khalif, ambaye alikuwa leader of majority wakati mimi nilikuwa bunge na yeye. Na mimi nataka kuambia jamii yetu ya Garri ya kwamba mlipotea barabara mkaanguka ndani ya Chalbi. Leo mmejua barabara mkarudi kwenu, kwa sababu sisi ni watu moja. Huko kwingine hampatikani. Hebu tafuta kama kuna mtu hata moja ndani ya Chalbi, huwezi pata gari moja. Kwa hivyo sisi tunaishi na hawa, na sisi ni watu moja, na sisi tunasema ya kwamba jamii ya Garri sisi tangu zamani tuko pamoja, tutaishi pamoja hadi milele. Kwa hivyo ninawaeleza karibuni sana mheshimiwa wangu Suleiman Khalif ambaye alikuwa mheshimiwa Moyale Town, namwambia karibu sana. Borana leaders wote wako hapa. Nafikiri mnaona ile youth sisi tuko naye. Tunahitaji rehabilitation center. Hiyo nimeomba hata wakati tulikuwa naona rehabilitation center wa vijana wetu wanahitaji rehabilitation center. Ukiona wa vijana hapa hawana kazi, wanapotea, wengine hawajijui saa hii, na imagine saa ngapi saa hii. Kwa hivyo tunahitaji rehabilitation center, either bunge ama governor anafaa kutujengea hapa, watoto wetu wabadilishwe maisha. Kwa hivyo nataka kuachia nyinyi salama. Tunafurahi ya kwamba Gavana Kayo, sisi tuko hapa. Wabunge wenzangu hawangeweza kufika kwa sababu walikuwa mbalimbali, walikuwa Mombasa, walikuwa Nairobi, wengine wako na kazi, wengine wanapigwa vita ndani ya manyata yao. Ukiniona hapa ninawakilisha wote.